Majina naitwa John Mabuku, mkulima wa choroko kijiji Bubiki. Mfumo wa stakabadhi ya ghala ni kwa kuangalia kwa zao letu la choroko ni kitu kimoja kigumu sana. Kwanza zao la choroko sisi tunalima kwa matumaini ya kutusaidia matumizi madogo madogo, lakini mpaka sasa walipotangaza tu stakabadhi ghalani, choroko zenyewe zikashuka bei. Wanunuzi wenyewe hawanunui, ukiulizia sokoni wanakonunua Shinyanga hawanunui. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya kutokujua tufanyaje. Mwenye dhamana ya kilimo huyu Waziri Bashe tungemuomba atusaidie ili zao letu lipate wanunuzi kama wanavyonunua tu siku zingine, maana sasa hivi tunapata usumbufu wa kuuza mizigo yetu. Hatukatai kama stakabadhi ghalani na wao wangekuwa na hela keshi, watu wangeweza kupeleka, lakini sasa hivi hatuwezi tukapeleka kwa sababu ni jamu. Aliangalie kabisa waziri mkuu hiyo atusaidie kwa hilo. Hamna sehemu ya kuuza, ukitaka wameshazuia kila kona, usitoe mzigo Shinyanga, lakini sehemu zingine wanauza tu vizuri. Yaani kwa sasa hivi toka jana nina shida kubwa nyumbani, michoroko ninazo, lakini watu wanaotaka kutununulia wanatupa bei ya chini. Zao lilikuwa linanunuliwa 1000, sasa hivi mpaka 600, 700 tunaambiwa tuuze. Utauzaje sasa mizigo yako umehangaika kulima? Serikali tunaiomba iliangalie hili ili na sisi tuweze kunufaika kidogo. Mfumo wa stakabadhi ghalani wanafafanua kwamba unatusaidia sisi, lakini hautusaidii kwa sababu walipotangaza tu sasa hivi bei ikashuka mpaka 600, 700 na hawajulikani kwamba utapeleka wapi.
Mimi ni Mwigulu Bida Kurwa, naishi huku nani Kola Ndoto mwa Magunguli. Stakabadhi ya ghala haifai, tunataka sisi watununulie wa binafsi tu, bei ni kubwa, watuletee bei kubwa. Naomba serikali tuongeze bei ya choroko, yaani tunanyanyaswa mno, bei ni ndogo mno, tunataka wafikishe kwenye 2500.
Mimi naitwa Spiliani Joseph Ngasa, mkulima. Tunaomba serikali ituwekee mkakati mzuri wa ununuzi wa mazao. Mimi kama mkulima mdogo mdogo ambaye ninaomba kwenye serikali itufanyie mkakati mzuri wa uuzaji wa mazao yetu. Yaani huu mfumo wa stakabadhi za ghala hautufai, unaona. Kwa hiyo mimi naiomba serikali kama mkulima ifanye utaratibu mzuri ili na sisi wakulima wadogo wadogo tunufaike na mazao tunayoyalima.
Naitwa Rafael Masatu Machumu, mkulima. Ni kweli mfumo wa stakabadhi ghalani unatutesa. Kwa hiyo tunaleta bidhaa zetu hapa, tunakosa wanunuzi, tunaambiwa tuweke, afu fedha tueleweki tutalipwa lini. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapata tabu sana, tunashindwa tufanye nini. Hapa tulipo kwa sasa tunapata tabu, tunahangaika, tunauza bidhaa zetu, tunaleta bidhaa tunaambiwa weka, pesa haieleweki tutalipwa lini. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iliangalie upya hili, inatuumiza sisi wakulima, wakulima wadogo wadogo ambao tunakuwa na mazao ambao tunategemea, tunafika tunauza, tunapata fedha ya kujikimu kimaisha, lakini tunafika tunapewa tu weka up, afu fedha haieleweki na bei yenyewe haieleweki, iko chini. Kwa hiyo tunakatishwa tamaa sisi wakulima. Maoni yangu nilikuwa naiomba serikali iliangalie upya hili swala ili kusudi kwa maslahi ya sisi wakulima wadogo wadogo. Tofauti na hapo basi tunaumia, tunaumia sana, tunakosa kazi za kufanya. Sababu tumejikita kwenye kilimo, unapata mazao yako, ukifikisha muda wa kuuza na penyewe shida.
Kwa jina naitwa Yona Joakim, ni mkulima wa mazao mbalimbali. Mfano nasimamia kwenye choroko, naishi Mwenda Kulima. Huu mfumo wa stakabadhi ghalani tunaona kama vile unatusumbua tena wanatutesa, kwa sababu wenyewe wamesema kwamba wananunua wao, lakini ununuaji wao sisi hatuuoni, na bado hatujui bei tutakayoweza kwenda kuuzia, hatuelewi. Na wamewazuia wafanyabiashara, sijui mizigo yetu tuiuzie wapi, wakati hao wastakabadhi ghalani na wenyewe bado hawajafungua, hakupeleka, hatuoni. Choroko tunazo, ila pa kuziuzia hakuna. Yaani sasa hivi tunataabika, tunafikiria tufanye nini, hatuna jinsi. Ombi letu kwa serikali, tena hasa kwa waziri wa dhamana Bashe, tunaomba atusaidie, atusaidie.
Hao wafanyabiashara wawaachie waweze kununua, au kama wana uwezo basi waingie kwenye ushindani. Waingie kwenye ushindani, kama ni kununua wao, kama wana hela wanunue wao, na wafanyabiashara wanunue. Lakini sasa hivi hatuelewi, na hata kama wakinunua wanani wa stakabadhi ghalani, bei yao hatujui kama ni shilingi ngapi, na bado hata kama wakinunua bado ukipeleka hawana hela.
Kwa majina naitwa Vincent Charles Mkumbi, ni mkulima wa mazao ya choroko. Kama unavyoona sasa hivi jinsi hali hiyo unaiona jinsi ilivyo, tunakuja kuuza mazao, mageti kama hivyo unavyoona yamefungwa, hatujui mazao yetu tuyapeleke wapi. AMCOS nasema kwamba hivi juzi kati nilisikia, lakini ilikuwa kijijini, kwamba hivi kwamba biashara zao zitanunuliwa na nini na serikali. Kama serikali yenyewe kwamba inataka kununua mazao, kabla ya hapo kusitisha hizi huduma za watu ambao tunauzaga mazao kila siku sisi, ingetupa taarifa. Lakini tumepewa taarifa ya kushtukiza, tumekuja na mazao, taarifa sahihi hatujapata. Sababu tungekuja hapa taarifa sahihi zingekuwa zishapatikana, tungeshapewa taarifa kwenye magodown kwamba msilete choroko, AMCOS na nunua nini mazao. Lakini leo taarifa hatuna, na naiomba serikali iwaruhusu hao wafanyabiashara wakubwa wakubwa, yani maajenti wa choroko mkoa wa Shinyanga, wanunue choroko wenyewe kama wenyewe na sio kuwauzia AMCOS. Wanunue wenyewe kama wenyewe, ila wao kama wao wapange bei elekezi, sababu wao ndio wanajua soko la dunia likoje. Soko la kama ni India, nadhani choroko nyingi zinapelekwa India, si hatujui, lakini si sababu sisi ni wakulima.
Naitwa Sosoma Magembe, ni mkulima kutoka Alihumbo. Mimi nimeleta mazao aina ya choroko. Nimefika hapa, wanunuzi tunapouzia mageti yamefungwa, hawanunui. Tatizo, kuna utaratibu tumeambiwa kwamba mzigo wananunua AMCOS. Tangia asubuhi hapa tumefika, na maana tokea asubuhi hatujapata chochote. Tunategemea, ijapokuwa ninachoomba kwa swala kama hili, Mheshimiwa Rais ajaribu kutusimamia kwa hili swala ili na sisi tujikimu matatizo yetu. Tumeleta kwa ajili ya kujisaidia matatizo mbalimbali. Tuna wanafunzi wanasoma, tuna ada za shule, tunataka tununue mahindi ya kula. Sasa hatuelewi mazao yetu tutampelekea nani? Tunaomba serikali itusimamie, iwaruhusu wafanyabiashara ili tuuze mizigo yetu tupate hela ya kujikimu.